Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwan illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida wa ba'd. Ahbabi walmustami'ina, ningelipenda kuchukua fursa hii awala kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola aliyetujalia kuwa katika mila sahihi ya Nabii Allahi Ibrahim alayhi salatu wassalam, na akatujalia sisi kuwa ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nimeandaa maudhui ndogo sana inayokusudia kuzungumzia maajabu ya kielimu yaliyoko ndani ya Qur'ani. Kama tunavyoweza kusema kwamba Mwenyezi Mungu katika Suratul Bakara alipata kutueleza kuwa kitabu hiki hakina mashaka ndani yake, kwa maana Al-Qur'an, na akatueleza kwamba kwa kukosa kwake mashaka basi kinastahiki kuwa ni mwongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Na watu wa lugha wanaelewa kumetumika neno dhalika kwa ishara ya kitu kilicho mbali, kama vile kusema kama kuna vitu au kuna vitabu, basi Qur'ani imeviacha vitabu hivyo mbali sana. Kwa umbali huu basi ina haki ya kuitwa la raiba fihi, haina mashaka. Na kwa kukosa kwake mashaka inapata sifa ya kuwa hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa watu wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Sasa leo maudhui yetu inakusudia kuelezea kitabu hiki chenye maajabu ambacho Mwenyezi Mungu alikifanya kuwa ni muujiza kwa ajili ya kuthibitisha ukweli wa Uislamu, ukweli wa utume wa Nabii Muhammadi na ukweli na hakika ya uwepo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo tunakwenda kutazama kwa uchache mno maisha ya kiumbe aitwaye nyuki, kiumbe ambaye ndani ya Qur'ani iko sura nzima imepewa jina la kiumbe huyu au mdudu huyu aitwaye nyuki. Sura hiyo ikiitwa Suratun Nahli. Na katika Suratun Nahli Mwenyezi Mungu ameelezea maisha ya kiumbe huyu aitwaye nyuki kwa kumhusisha huyu kiumbe na maelekezo yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aliposema wa auha rabbuka, na Mola wako ametoa uvuvio au amemvuvia ila nahli, uvuvio huo ukaelekezwa kwa kiumbe aitwaye nyuki. Anitakhidhi minal jibali buyuta, Kwamba huyo kiumbe alielekezwa ajifanyie makazi katika maeneo ya milima au majabali. Wa minashajar, na katika miti, wa mimma yaarishun, na katika makazi yaliyoandaliwa na wanadamu. Ukitazama hii sura ni sura ya 16, na kwa watu wanaoelewa wanafahamu kwamba kiumbe huyu nyuki katika mfumo wake wa pea zile za chromosomes zinazopelekea uzalianaji, kama vile uzalianaji wa binadamu ambao wenyewe una chromosomes 23 kwa kila binadamu, awe baba au awe mama. Kwa upande wa nyuki ziko chromosomes zikaribiazo 16 ambazo hizi ndizo zinazopelekea chanzo cha uwepo wa nyuki mwingine humu duniani. Na ukiitazama sura hii ni sura ya 16 ndani ya Qur'ani. Lakini unaweza ukasema kama ni sura ya 16, hiyo ni mipango tu wanadamu waliojipangia, ila si kwa maana Mungu ndio kaweka huo mpangilio wa namba 16. Lakini ukitaka uelewe hakika ya hiki kinachoelezwa na Qur'ani, basi ni uhesabu hata yale maneno yaliyotumika kwenye hii aya. Kuna maneno 16. Mwenyezi Mungu anasema wa auha. Wanachuoni wa mahesabu wakaichukua wau wakaiwekea namba 1 kama neno, na neno auha 2, neno rabbuka 3, ila 4, nahli 5, ani 6, takhidhi 7, alafu min 8, aljibal 9, buyuta 10, wau 11, min 12, shajar 13, wa 14, mimma 15, yaarishun 16. Kwa maana kumetumika maneno 16 katika kipengele cha aya hii. Nini maana yake? Maana yake ni kuonyesha kwamba kama vile ilivyo fomula ya kiumbe huyu aitwaye nyuki katika chromosomes zake, basi pia hata maneno haya yaliyotumika yanayoelezea kiumbe huyu katika aya ya kwanza katika sura ya 16 hii inayomwongelea huyu nyuki, basi yametumika maneno 16. Nini maana yake? Hii ni ishara kubwa na muhimu sana. Sasa tumeona hakika ya kwamba maneno yaliyotumika ni 16 na yanalingana na zile chromosomes 16 zilizoko katika mdudu aitwaye nyuki. Hii ni katika Suratu Nahl. Sasa hebu tujiulize kwamba ilikuwaje mpaka maneno haya yalingane sawasawa na umbo la kiumbe huyu aitwaye nyuki. Basi hapa ndipo tunapata jawabu kwamba Yule aliyemuumba kiumbe huyu ndiye aliyeileta hii Qur'ani. Yule aliyeiumba hii dunia ndio kaileta hii Qur'ani. Yule aliyeumba huu ulimwengu na wanadamu ndio kaileta hii Qur'ani, kama ilivyoelezwa katika Suratu Rahman, Ar-Rahman allama al-Qur'ana khalaqal insana allamahu al-bayan. Huyu aliyemuumba mtu ndiye aliyeleta hii Qur'ani kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini watu wanaweza wakasema bado hatujaridhika kwa matamshi haya, basi nitaongezea tena maajabu kwenye aya hiyo hiyo ambayo Mwenyezi Mungu aliposema wa auha rabbuka ila nahli anittakhidhi minal jibali buyuta wa minashajar wa mimma ya'rishun. Tunaelezwa aya hii imeundwa na herufi tofauti tofauti, herufi 16. Yaani ikiwa utaitumia alifu, ikitumika mara ya pili usihesabu, useme imeshatumika. Ikitumika wao usihesabu mara ya pili, useme ishatumika. Kwa mfano, wa auha rabbuka ila nahali, Mwenyezi Mungu amefunua au amevuvia kwa kiumbe aitwaye nani? Nahali au nyuki. Anitakhidhi minaljibali buyuta, kwamba ajichukulie makazi katika majabali. Wa minashajar, na katika miti. Wa mimma ya'rishun. Sasa hapa kuna min ambayo wa mina shajar, min minaljibal, min imetumika hapo, mim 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 mimma, pia ziko mim mbili pale, mimma. Sasa unaichukua mim moja tu, unakusanya hizi herufi zote zilizotumika, ni herufi tofauti tofauti, herufi 16 ndio zimeunda hii aya. Herufi hizo tutazihesabu. Ya kwanza ni wau, ya pili ni alifu, ya tatu ni he, ya nne ni re, ya tano ni be, ya sita ni kaf, ya saba ni lam, ya nane ni nun, ya tisa ni te, ya 10 ni he, ya 11 dhal, ya 12 mim, ya 13 shin, ya 14 ni jim, ya 15 ain, ya 16 ni ye. Hizi ndizo herufi zilizounda hii aya, wa auha rabbuka ila nahli anitakhidhi min aljibali buyuta wa min ashajar wa mimma ya'rishun. Sasa swali, inawezekanaje zimetumika herufi 16 tu? Ni kwa nini na kwa nini iwe katika aya hii? Ni ili kuonyesha kwamba kile Mwenyezi Mungu alichokifanya katika hii aya kinalingana sawa sawa na umbo Mwenyezi Mungu alivyotumia wakati anamuumba kiumbe huyu aitwaye nyuki, na ili watu waelewe kwamba yule aliyeileta hii Qur'ani ndiye muumbaji aliyeumba viumbe. Sifa ya pili, Mwenyezi Mungu kabla hatujaenda mbali ametumia neno rabbuka, Mola wako wewe Muislamu, na mlengwa nambari moja ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ndiye anayetajiwa Mola wako. Kisha mlengwa nambari mbili ni sisi Waislamu, kwa maana Mola wetu Ametoa ufunuo au uvuvio kwa nyuki. Kwa hivyo, kumbe nyuki harakati zake zote ziko kwenye uangalizi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni sawa na kutuonyesha kwamba Mola hasimamii mambo yetu tu sisi wanadamu, bali Mola wetu asimamia mambo ya viumbe vyake vyote. Ndio maana katika Suratul Fatiha tunakuta maelezo haya, alhamdu lillahi rabbil alamin. Sifa njema anastahiki kupewa Mwenyezi Mungu Allah, Mola mlezi wa ulimwengu mzima. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndio mlezi wa kila kiumbe kilichoko katika huu ulimwengu, au kila kiumbe tunachokijua na kile ambacho hatukijui. Sasa tumnukuu kidogo mwanachuoni Abu Ala Maudud. Alisema katika tafsiri yake iitwayo Fi Tafhimi al-Qur'ani, naye alisema aya hii imebeba kitu kinachoitwa secret inspiration. Katika hiyo secret inspiration anasema the same is true of the bird that learns to fly, the fish that learns to swim, the newly born child that learn to suck milk, etc. Yani kama vile Mwenyezi Mungu alivyokuwa akiwapa viumbe wadogo wadogo, mfano wa huyu nyuki, namna ya kuendesha maisha yao. Mfano huu ili uelewe vizuri ni kama vile Mwenyezi Mungu alivyomfundisha ndege mdogo namna ya kuruka hewani. Kwa maana ni Mungu ndiye anayehusika pale, si binadamu wala si mama anayembeba ndege yule na kumrukisha hewani, bali ni la ilaha illa Allah. Au kama vile samaki azaliwaye kisha akaweza kuogelea katika bahari, hakuweza kufundishwa na mama yake, bali Mungu ndiye aliyetia ufundi wake. Labda kama hapo usipoelewa vizuri, tuje kwenye mfano mzuri zaidi. Mfano mzuri ni kama vile mtoto aliyezaliwa, mama yake hawezi kumfundisha namna ya kunyonya, wala daktari hawezi kumfundisha namna ya kunyonya. Hakuna daktari yoyote aweza kumfundisha mtoto aliyezaliwa kwamba ili upate maziwa lazima ufyonze na usipulize. Haya mambo yote yanabaki katika uwezo wa Mungu. Hebu tuje katika umahususi wa kiumbe wa mwisho aliyetajwa hapa, mtoto mdogo aliyezaliwa na binadamu. Mwenyezi Mungu alivyomfundisha mtoto huyu namna ya kuendesha maisha yake na kujihami asije akapatwa na madhila katika maisha yake. Sehemu nambari 1, namna atakavyopata chakula. Jiulize kwamba ni mzazi yupi wa kike au wa kiume aliweza kumfundisha mtoto wake aliyemzaa siku hii ya leo kwamba ili uweze kupata maziwa katika chuchu za mama, basi usipulize bali ufyonze. Ni nani?
Au ni daktari gani katika madaktari wanaozalisha akina mama kwenye mahospitali awezaye kumshawishi mtoto mdogo aliyezaliwa leo kwamba ukipewa chuchu na mama yako basi usije ukapuliza bali ufyonze? Hakuna daktari wala mzazi anayehusika kwenye kazi hii ya kumwelekeza mtoto aliyezaliwa kwamba ili apate maziwa asipulize bali anyonye. Kazi hii ameiweka au anaifanya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mfano wa haya maelekezo wa auha rabbuka, Mwenyezi Mungu ametoa uvuvio ila nahali, kuelekea kwa nyuki, anitahidhi minaljibali buyuta. Kwa maana Mwenyezi Mungu alipompa nyuki maelekezo ni maelekezo yaliyokuwa ya siri, kama vile maelekezo aliyoyafanya Mwenyezi Mungu kwa mtoto aliyezaliwa aweze kuendesha maisha yake. Jambo la pili katika aya hii, baada ya kuona kwamba kumbe zile chromosomes 16 za nyuki zaweza kufafanuliwa na herufi hizi zilizojenga aya na maneno yaliyojenga aya. Herufi ziko 16 na maneno yako 16. Basi tukisogea mbele kidogo, Mwenyezi Mungu anaeleza maeneo matatu: aljibal, al-ashjar, halafu na makazi ya watu wa mimma ya arshun. Mungu anasema nyuki atajifanyia makazi katika majabali au katika miti au katika maeneo yaliyoandaliwa na watu. Kipengele hiki kinakusudia nini? Kinakusudia kwamba nyuki nao pia wana desturi kama vile watu walivyokuwa na desturi, wana mila, culture kama vile watu walivyokuwa na mila au culture. Ni sawa na ukasikia leo kwamba watu wanaoishi katika eneo la jangwa la Sahara makazi yao hutegemea sana mahema na sio majengo ya matofali kama tulivyo huku kusini mwa jangwa la Sahara. Sasa twaweza kusema kwamba ujenzi wa kutumia maturubai, mahema kwa watu wa maeneo hayo haikusudii umasikini wala haimaanishi umaskini, inamaanisha culture, desturi, tabia watu waliokuwa nayo. Au kama vile tulivyosikia na tukasoma maeneo mbalimbali wakati tuko mashuleni, kuna nchi zilikuwa zinaongoza kwa ujenzi katika miji yao kwa kutumia mbao na si matofali. Tunasema ile ni desturi ya kiujenzi katika maeneo yao. Twaweza kusema kwamba kila jamii fulani ina presenti mila yake ya kimaisha kwenye eneo ambamo jamii hiyo ipo, na tunaweza tukasema kwamba kumbe sio wanadamu tu waliokuwa na tabia maalum za maeneo ya makazi na namna ya kujenga makazi yao, bali pia hata viumbe wengine mfano wa nyuki. Mungu amewajalia nao wana desturi, wako wenye desturi za kujenga katika majabali, wako wenye desturi za kujenga katika miti, na wako wenye desturi za kujenga katika maeneo yaliyoandaliwa na watu. Lakini nani katoa maelekezo hayo? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tukisogea mbele, tukiacha aya hiyo, Mwenyezi Mungu anasema thumma kuli min kulli thamarat, thumma kuli min kulli thamarat fasluki subula rabbiki dhulula, kisha wewe nyuki ule katika kila aina ya matunda na upite katika njia alizokuwepesishia Mola wako. Wanavyuoni wameangalia aya hii wakaitazama na kuitambua kwamba inamhutubia nyuki katika jinsia ya jike na sio dume. Kwa kipengele cha kwanza tu, thumma kuli inakusudia ni mwanamke jike na sio dume. Ingekuwa dume, thumma kul, kikula, min kulli thamarat, fasluki ingekuwa fasluk subula rabbiki dhulala, ingekuja rabbuka. Kwa nini anatajwa mwanamke hapa? Twaelezwa kwamba sehemu kubwa ya utekelezaji wa utawala na utendaji kazi, na hasa kwenye kuzalisha asali ndani ya mzinga, ni nyuki jike ndiye anayehusika, kuanzia malikia kama kiongozi mkuu wa mzinga mpaka wafanyakazi wanaokusanya maua kutoka katika kila kona na kuleta ile pollen grain, mbegu zile zinazotoka kwenye maua na juisi mbalimbali na maji na vichanganyio mbalimbali. Ni nyuki jike ndiye anayefanya kazi hii ya kukusanya kila kona vyakula mbalimbali kuja kutengeneza asali. Na ndio maana si jambo la kushangaza Mungu akasema thumma kuli, si jambo la kushangaza katika elimu ya leo. Lakini jambo la kushangaza zaidi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ambaye hajapatapokuwa mtaalamu wa maisha ya wanyama na wadudu, iliwezekanaje kufahamu mambo haya? Mtu ambaye hakuenda shule na kwa karne aliyoishi hakukuwa na uchunguzi wa kitaaluma unaoweza kufichua siri zote hizi. Lakini kubwa zaidi ni pale namba 16 ilipotumika, ambayo ndio namba pia ya DNA ya chromosomes za huyu kiumbe aitwaye nyuki. Je, iliwezekanaje mambo haya yawe wazi katika karne ya 7 kwenye maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hakika hii ni ishara ya wazi kwamba haya maneno tunayoyasoma hayakutoka kwenye mikono ya waandishi wala fikra za wanadamu. The glorious Quran is not a handwork of human being or is not a production of human mind, but is a revelation of Allah subhanahu wa ta'ala to his messenger, our beloved Prophet Muhammad, peace of Allah be on him. Haya maneno yametoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana unamkuta nyuki anayetajwa hapa ni nyuki jike. Haya si maelezo ya kubuniwa, na ingelikuwa ya kubuniwa kusingekuwa na uwezekano wa kutofautisha kwamba kumbe nyuki jike ndio mhusika nambari moja kwenye kutengeneza asali.
Lakini kadhalika isingekuwa wepesi kuelewa kwamba mzinga unasimamiwa na nyuki jike ndio malkia na sio dume. Maajabu mwingine katika aya hii, yakhruju min butuniha. Allahu akbar. Mungu anasema hutoka katika matumbo yake huyo nyuki jike. Yakhruju min butuniha, hutoka katika matumbo yake huyo nyuki jike. Sharabun, vinywaji, mukhtalifun alwanuhu, vyenye kutofautiana rangi zake. Fihi shifau linnas. Tuache kwanza kwenda huko. Hapa ilikuwa ikiulizwa kwamba je, nyuki anapokusanya vyakula vile kwenye yale maua mpaka aje azalishe asali, anatumia kitu gani kubebea? Kwa muda mrefu mijadala ikajadiliwa sana, lakini hivi karibuni ikagundulika kwamba nyuki anakuwa na matumbo ya aina mbili. Tumbo la kwanza ni kwa ajili ya umeng'enywaji wa chakula chake, na tumbo la pili ni kwa ajili ya kubebea vyakula hivi vinavyotoka kwenye maua ili aweze kuja kutengeneza asali katika mzinga wake. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akataja nyuki kuwa na matumbo na sio tumbo. Qur'ani ingesema yakhruju min batniha, ingekuwa ni tumbo moja, lakini kuja kusema yakhruju min butuniha, halafu pia huku mbele katika butuniha ingekuja butunihinna, ingekuwa ni wengi, lakini imekuja kusema butuniha kwa maana ikimtaja mwanamke jike mmoja wa nyuki akiwa na matumbo zaidi ya moja. Sharabun mukhtalifun alwanuhu, kinywaji kinachotofautiana rangi zake. Fihi shifaun, ndani yake kwenye hicho kinywaji kuna shifa, kuna tiba linasi. Hapa kuna pointi nyingine. Mwanadamu ndio kiumbe wa mwisho kuingia kwenye hii dunia, na akiwa ametanguliwa na viumbe vingi. Miongoni mwa viumbe waliomtangulia huyu kiumbe aitwaye mwanadamu ni pamoja na huyu kiumbe aitwaye nyuki. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani na hata elimu nyingine leo za kisayansi na za kihistoria zaeleza kwamba kiumbe aitwaye mtu ni wa mwisho kuikanyaga hii dunia. Sasa kama ni wa mwisho kuikanyaga dunia, Mungu alimuumba nyuki na akawepo duniani kabla ya kiumbe huyu. Lakini Mwenyezi Mungu wakati anamuumba huyu kiumbe aitwaye nyuki, alimtengeneza au alimuumba huku akiwa amemwekea kila aina ya njia za kuja kumsaidia kiumbe aitwaye mtu. Ndio maana Mwenyezi Mungu asema fihi shifau linnasi, kitokanacho na huyu nyuki ni tiba maalum imetajwa kwa mtu mwanadamu. Ni kweli viumbe wengi wanaweza kutumia asali, lakini mwanadamu ndiye amehusishwa kwenye aya hii moja kwa moja. Kisha Mungu akasema inna fi dhalika, hakika katika hili Mungu alilofanya, la ayat, kuna aya La ayatan, kuna ishara, liqaumi yatafakkarun, kwa wale watu au kwa kaumu za wenye uwezo wa kufikiria. Kwa hivyo maelezo haya Mungu aliyoyaleta ndani ya Qur'ani ni aya kwa watu wenye kufikiria, kwa watu wenye kuelewa. Wanatambua kwamba hii Qur'ani haikutoka kwenye mikono ya binadamu. Pia Muhammad hakuzua maneno haya kichwani mwake sallallahu alaihi wasallam, bali haya ni maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Na kama Mungu ndiye mwenye maneno haya, basi yeye mjuzi wa yote aweza kufichua siri ambazo zilikuwa hazijulikani na zikajulikana. Mambo haya yamepelekea watu wengi duniani kukubali na kutamka shahada na kuamini kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa hakika ni nabii wa Mwenyezi Mungu, na kuamini kuwa Qur'ani kwa hakika ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na kuamini kwamba kwa hakika kweli yupo Mwenyezi Mungu. Lakini si kila mtu aweza kuifikia daraja hiyo. Mungu anasema liqaumi yatafakkarun, ni maalumu kwa watu wenye kufikiria. Nikifika hapa niseme mimi ni binadamu na nina mapungufu, naweza nikawa sehemu nimekosea, lakini lengo na makusudi ni kwa ajili ya kufikisha mbali ujumbe huu ili kuonekane kwa watu kwamba Uislamu ni dini yenye thamani kubwa. Na nikirejea kwa ndugu zangu hasa katika bara la Afrika, leo dunia inapokea Uislamu kila kona, Ulaya, Marekani, Asia. Lakini ni jukumu letu sisi Afrika nasi kama tulivyopokea kwa mababu zetu dini hii, kuiendeleza na kuihubiri kwa watu wengine waielewe. Kwa hakika Uislamu ni raha, na Mwenyezi Mungu atujalie tufe tukiwa na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Wa akhiru da'wana alhamdulillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.